Ndani ya 18.
Bana, hujambo na karibu kwa mara nyingine tena kwenye kijiwe chetu cha kuzungumza masuala mengi zaidi ya kimichezo, hususan mchezo wa mpira wa miguu kupitia Ndani ya 18, ikiwa ni season 1 na tupo kwenye episode ya 6 siku ya hii leo, na tuna mengi sana ya kuweza kupiga story hapa. Kumbuka nchi imechangamka kwelikweli, masuala ya maombi ndio ambayo yameteka dimba hivi sasa, kina Dube, kina Ateba, lakini Young Africans wamerejea kwenye njia za ushindi. Tumeona Simba na jambo lao la viti uwanja wa Benjamin Mkapa. Kimsingi taifa limekuwa busy sana, na hii ndio sababu ambayo inatufanya tunakutana hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza mambo mengi zaidi ambayo yanatokea katika ulimwengu wa kimichezo. Mimi ni Ibrahim Kasuga ndiye ambaye naongoza ili jahazi hapa ndani, lakini kwa mengi zaidi endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Ndani ya 18, ambapo unaweza ukasubscribe hapo ili unapata mambo mengi zaidi ambayo tunakuwa tunayafanya, lakini ukibonyeza hiyo alama ya kengele ni eneo ambalo litakusababisha wewe uwe unapata vitu vyetu kwa wakati zaidi pale ambapo tunakuwa tunapandisha, basi wewe unakuwa unapata jambo lako. Kwa upande wa mtandao wa kijamii, kwa upande wa mtandao wa Instagram unatupata kwa hendo ya Ndani ya 18 TZ. Tunakuwa tunaishi hivyo na jambo linakuwa jambo. Ikiwa ni siku nyingine tupo na mdau mwingine, mshabiki wa soka, lakini pia tutamuuliza kama yeye pia ni mwanachama, kwa sababu Simba kumekuwa kuna mambo mengi sana. Tupo na GB 64, jina sio geni, pia sura sio ngeni kwa watu wengi wa michezo hapa nyumbani Tanzania. Tupo na GB kwenye episode ya 6, GB 64. Bwana GB, mambo vipi?
Ewe. Ah, bwana fresh kabisa.
Tupo vizuri?
Ah, mimi niko vizuri.
Karibu sana kijiweni kwetu.
Ah, asante sana.
Hivi huu ujazo wa GB 64 unabeba maana yoyote? Yani GB 64 kwenye mambo yetu ya kielektroniki huko tunajua ni ile GB, kitu cha kuhifadhia material. Ikishakuwa 64 tulikuwa tunaamini ndio ujazo mkubwa zaidi. Jina lako ilikuwaje ukaitwa GB 64?
Ah, jina hili mimi alinipa Ahmed Ally.
Ah, Mediali, okay.
Ahmed Ally kipindi kile kulikuwa na sintofahamu kubwa sana ya kuhusu swala la Robertinho kwamba Simba ilikuwa inapata matokeo lakini bado still mashabiki, yani watu wa Simba, Simba fans bado walikuwa wanahitaji mpira upigwe mpira mzuri. Unaona bwana, mwalimu anapata matokeo lakini watu hawamtaki mwalimu, wanahitaji mwalimu abadilishwe ili tuletewe mwalimu mwingine, kwa sababu propaganda zilikuwa nyingi sana kwamba mwalimu hafai, hafai.
Okay. Mwalimu mwingine.
Sawa, watu nashinda, lakini na especially watu wa upande wa pili ndio walikuwa wanamuogopa Robertinho. Lakini sasa mimi baada ya kumfuatilia Robertinho, nikaingia kwenye database zake nikakuta Robertinho tangu yuko Rwanda hajawahi kufungwa. Umeelewa? Yaani kafundisha Rwanda, akaja akafundisha Uganda, mpaka anakuja Tanzania. Kabla ile ya mechi ya dabi kuja kufungwa tano, alikuwa hajafungwa mechi hata moja kwenye ligi.
Kwenye ligi
Unaona? Labda ukiunganisha na FA ndo alifungwa na Azam.
na Azam ya.
Sasa ndio nikawaambia wana Simba, mnahitaji mwalimu wa aina gani? Kwa sababu mpira wa sasa ni vitu vitatu: commitment, space na time. Mpira sasa hivi hauhitaji talent, hauhitaji nakshi nyingi. National sio kwamba wanashindwa kucheza mpira. Yaani hizo pasi sijui kupiga pasi 70, 80, 200 sijui ngapi.
Ila malengo ndo muhimu.
Ila watu wanaangalia malengo. Unaona bwana, wanapataje point tatu ili wasonge mbele. Watu wanatunza energy. Ndio mpira anaocheza nao Robertinho, na kaangalia kwamba Simba ni timu ya aina gani, imefelifeli vipi robo finali hizi.
Vipi?
Ndio kaamua yeye aje yeye kivingine tofauti na walimu wengine kina Uchebe, kina Patrick Aussems, ukija kina Steven na Steven Van der Broek.
Kina Sven ya.
Wanacheza mpira sana, lakini mwisho wa siku kina Didier Da Rosa na Kaizer Chiefs.
Darosa.
Tulipigwa chuma 4 kule, lakini ukiangalia ball position Simba anaongoza 72 kwa 28.
Anaongoza. Kwa hiyo baada ya kumtetea ndo GB 64.
Lakini baada ya kumtetea sasa mashabiki wakaelewa, unaona bwana, ndio wakawa wamefanya nini?
Wametua.
Wametulia na viongozi nao wakatuliza tempa, ndio ikabidi tayari kufanya nini? Ndio Ahmed Ally ndio ikabidi anipe jina la GB 64. Lakini mimi nilikuwa natumia teacher.
Kwamba hiyo kama ni memory card hiyo GB 64 ilijaa material ya kupunguza upepo.
Ilijaa material, yani iko full, ina maana kwa sababu data zote nakuwa nazo, huwa mara nyingi siangalii sehemu yoyote.
Unazo. Sema. Na tukizungumza kuhusiana na GB na kufanya research zako huku na kule na vitu kama hivyo, ndani ya msimu huu kwenye hizi wiki kadhaa, wewe ni mmoja wa watu ambao ulikuwa unakimbia sana na Dube. Bwana wao usiongee chochote, wana striker wao huko, kacheza dakika ngapi hajafunga, vitu kama hivyo. Hatimaye Dube mechi 2 goli 4. GB unachambuaje?
Mechi 2 goli 4 kwenye ligi, mechi 1 goli 3.
Ana hat-trick, na hat-trick ya kwanza hiyo.
Sawa.
Na wanatembea nayo Yanga huko mitandaoni kama umewaona.
Wanatembea nayo, inategemea sasa umecheza na nani na umemfunga nani na aina ya magoli anayofunga Dube. Kwa mimi nilomzoea Dube, bado Dube hajarudi.
Dube hajarudi.
Bado Dube hajarudi.
Dube kuna aina ya magoli ukiangalia kabisa unaona huyu ndo Dube. Dube anafunga sana magoli ya kukevu. Hata magoli aliyofunga Simba yote.
Simba
So magoli yale pira umedondoka hapa anagusa na kichwa hivi.
Au hii hapa.
Au hii hapa imedondoka anagusa.
Lakini timu zinato saizi yupo Yanga.
Bado yani kilichotengenezwa kwamba Dube lazima afunge. Na ndio maana walimwambia wewe usitoke hapo ndani. Watu wakawa wanahangaika huku, wanahangaika bwana hiyo, wanahangaika wanahangaika hiyo. Lakini kwa kusema kwamba Dube tayari amesharudi, bado. Dube ninayemfahamu mimi bado.
Bado. Unasema Dube hajarudi, lakini story ya Dube kufunga inahusisha maombi na sio Dube tu. Hata Lionel Ateba pia tumeona kaweka kamba mbili. Lakini ukirudi Ateba tunaona maombi kapa kwa mafuta. Ateba huyu hapa. Ghafla Dube naye alifanywa maombi kafunga mechi na TP Mazembe, maombi yanaonekana yamesaidia tena. Dube kafunga hat-trick. Hii wewe ikoje kwamba watu wanaamini kwenye uchawi kwamba wanarogana mpaka maombi watu wanarudi, au haya maombi yanawasaidia kuwarejeshea nguvu tu?
Ni scenario za mpira tu. Yaani mpira mchezaji wanapitia vipindi vingi sana. Mchezaji anapitia vipindi vingi. Ukimchukua Edwin Hazard, alilogwa na nani wakati anatoka Chelsea anaenda Real Madrid? Cristiano Ronaldo anatoka Manchester anakwenda Real Madrid, alicheza mechi 5 bila kufunga goli. Alilogwa na nani? Anatoka Real Madrid anakwenda Juventus. Kacheza mechi 6.
Hajafunga.
Hajafunga. Mechi ya 6 anafunga goli la penalti. Ndio kuanzia pale ya 7 anafunguka. Ni vitu vya kawaida, ni scenario. Alex Sanchez anatoka Arsenal anaenda Manchester. Akaenda akapotea kabisa. Alilogwa na nani?
Akapotea kabisa.
Yaani zile scenario, unajua mchezaji ni hivi. Mfano kama Dube, Dube alimpoteza Yanga wenyewe. Mchezaji unapoona anapitia situation kama hii, walimu wa saikolojia wanatakiwa wawe vizuri sana. Counseling and guidance inatakiwa ifanye kazi.
Ifanye kazi.
Yaani akifikisha mechi 4 tu na kelele za mtandao zikishaanza, huwa mara nyingi kama hamna mwalimu mzuri wa psychology basi ataenda hata mechi 10. Unajua kwa sababu gani?
Afunge.
Tayari anakuwa anajitengenezea tension kichwani. Kwa hiyo anakuwa hana maamuzi ya busara kwa sababu ya akili yake yote, mimi sifungi. Alafu dirisha dogo linafanya nini?
Linakuja.
Alafu akishaangalia kina Hafiz Konko ni miezi 3 4 wamefanya nini?
Wameondolewa.
Kwa hiyo anaona na mimi sasa ndo aibu inaenda kufanya nini? Kwa hiyo tension inakuwa kubwa, matokeo yake mchezaji anazidi kufanya nini? Kupotea. Ni mwalimu tu mzuri wa psychology, akisio kama alikuwa anarogwa na mtu. Hakuna kitu kama hicho.
Unaamini football yetu ina uchawi na inawezekana wanao portray mitandaoni kwamba maombi yamewafungua, inawezekana ni kwa sababu ya mazingira ambayo tunayo. Tunasikia story za ukifua soksi linda, watu wanaondoka na soksi. Boka juzi hapa watu walikuwa hawaelewi, stories zinapigwa hazieleweki. Kuna time kijana wenu wakati mpo naye Israel Mwenda na Shomari Kapombe, watu hawaelewi, mtu anasema naumwa naenda hospitali hamna jambo. Inawezekana mazingira ya watu kuchezeana yapo, ndio maana wanasema maombi yamewafungua wachezaji.
Uchawi umetajwa mara 72 kwenye vitabu vya dini. Uchawi upo.
Uchawi upo.
Hata mitume amelogwa. Mtume Muhammad, sisi mtume wetu alilogwa. Musa naye vile vile unaona alishindana na Firauni mpaka kisa kile kimetolewa kwenye vitabu. Ukiangalia kina Nabii Nuhu na manabii wamelogwa. Uchawi upo. Sawa, lakini tusi entertain. Umeelewa? Kwa sababu mchezaji kama mimi ninachoamini kwa mchezaji ni kujitoa, kujituma tu.
Kujituma.
Umepewa nafasi, bwana Kapombe leo kakaa nje kijiji cheze. Hebu onyeshe. Alafu tuone uchawi kama utafanya kazi. Lakini leo mtu kwa mfano kama Shomari Kibwana alikuja vizuri sana, lakini baada ya kuja ya Ukwasi tayari anaambiwa yeye anamloga nani? Ya Ukwasi. Na wakati ya Ukwasi ukiangalia historia yake, tangu Ukwasi kimemosa, yule ugonjwa wake ni nyama za paja.
Ya ukwasi.
Yule ameshapelekwa mpaka Belgium. Umeelewa? Kwenda kufanya majaribio, vipimo vinafanya nini?
Jaribia. Vinagoma.
Vinamkataa kwa sababu ana matatizo ya nyama za nini? Sema sasa kwa ajili ya kuficha ile kutokana na mchezaji wale mawakala wake hawasemi ukweli, ndio mchezaji anaonekana kama kaja huku ndo kafanya nini?
Katengenezwa.
Amerogwa. Dube mimi nakumbuka alikuwa SuperSport South Africa.
South Africa.
Dube wakati mimi namfuatilia yuko SuperSport ana miaka 24. Alikuwa wa moto vibaya Dube. Dube kwa umri wake na aina ya mpira anaocheza, Dube sio kuja kucheza mpira Tanzania. Umeelewa? Lakini SuperSport kilichomkuta Dube, bega hili. Ana matatizo ya bega, bega lake ule linachomoka.
Lakini sasa pale
Ndio kilichomtema kutoka South na SuperSport akarudishwa Zimbabwe. Zimbabwe ndo anakuja wapi? Anakuja Azam.
lakini hapa Bongo hapa ndo uchawi.
Kwa hiyo hawa wanakuja na injury zao. Wakishafika hapa sasa, sababu ili isionekane kwamba bwana hapa viongozi, ili isionekane kwamba tumepigwa, kwa sababu sisi hatufuati vipimo. Si huwa tunasajili, tunaangalia tu talent ya mchezaji, huwa tunafanya nini?
Tunasajili.
Tunasajili. Sasa ili tusistuke, kwa sababu sasa hivi Waongeaji wa mpira ni wengi, watu wanapekua, watu wanakagua kila kitu. Sasa ili viongozi wasionekane wajinga wajinga kwamba hapa wametupiga, ndio wanakuta wanafanya nini?
Watu
Wanasingizia mchezaji fulani anamloga mchezaji fulani. Lakini mimi siamini kwenye hilo.
Lakini ile Dube Azam ile GB ilikuwa si mchezo, mara ya bega ya South Africa. Kuna mechi moja walikuwa Tabora, palikuwa mechi ya FA sijui. Wapo wanafanya warm up tu naambiwa Dube kapata kichomi. Hawezi kuendelea na mechi. Na Dube wa Azam alikuwa yani msimu wa toboi. Lazima Dube akalale.
Ile ilikuwa mechi mbili za mwisho kabla ya kugoma. Alikuwa anatafuta sababu ya kuondoka Azam. Lakini Dube mimi faulo aliochezewa na Mwamnyeto kama unakumbuka 2-1 ile. Sawa, Azam anafungwa 2-1.
Azam, yeah.
Dube anatoka ile. Mwamnyeto ndo alimrudisha tena kwenye ubovu, alimteua kweli begi.
Alimtegua. Kwa hiyo masuala ya kutengenezana wewe wala ni tunasajili tu watu wana magonjwa yao.
Ni scenario zipo, uchawi upo, lakini mimi kwenye mpira huwa siamini. Mimi ninachoamini mchezaji akijitoa, akijituma, basi yani anatoboa.
Anatoboa. Okay, labda huyu sasa ambaye tunasema kwa tabia zetu tutamuimba Dube mpaka mechi zinazofuata. Kwani wewe unaamini Dube hajarudi?
Aina ya magoli alofunga bado mimi hajaniconvince. Mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini mpaka niaone magoli ya Dube.
Haina.
Magoli ya Dube mimi nafahamu. Dube ana uwezo wa kukaa impossible. Sasa upande wa kulia akapiga, umeelewa, upande wa kushoto.
Possible engo ile.
Anaweza kukaa kushoto akapiga kulia. Yaani ndio magoli ya Dube.
Lakini yupo kwenye timu ya tofauti sasa hizi, kuna Aziz Ki, kuna Pacome. Inawezekana ule uhuru wa kuja deep na kupata hizo space labda yupo limited.
Mimi wote I believe Azam walikuwa na viungo bora kuliko viungo wa Yanga. Wakati Dube yani anafunga magoli alikuwa mfano kama lile goli alilofunga Simba 1-0 ile.
Simba.
Yaani Dube unaona kabisa yani magoli ya Dube.
Au ile ambayo aliwafunga Yanga mpira unamgonga ninja mgongoni.
Mpira unamgonga ninja mgongoni afu anapiga mashine mita 40. Yale ndio magoli ya Dube.
Kwa hiyo akianza kufunga yale wewe ndio unasema imo.
Huyu Dube karudi. Sijamkataa, ameanza kufunga, lakini aina ya magoli aliyofunga bado huwezi uka appreciate kwamba tayari Dube amefanya nini?
Ameanza kufunga.
Amerudi. Ila maombi nayo tusiadharau. Kwa sababu maombi watu, kila mtu anafanya maombi, watu wanafanya dua, watu wanaenda kwenye maombi.
Tusiadharau.
Maombi hapo yanasaidia kwa sababu si anaomba Mungu bwana.
Maombi hapo. Na story ya maombi nasikia hata mwanetu Mayele ilibidi aende Kawe.
Alienda kwa mwamposa.
Na baadaye kwetu tukaanza kumuona kanisani.
Sasa wewe kweli unaamini kwamba Dube nani Mayele kweli alitupiwa jini na Yanga?
Sasa hiyo sisi sasa hatujui, lakini tena nilikuwa naambiwa bwana Mayele alikuwa zake Kongo, akaambiwa wewe njoo Tanzania, mtu yoyote asijue kama unakuja. Akafika akafanyiwa mambo, baada ya kupona baadaye ndio tunamuona kanisani.
Ila kikubwa sasa, unajua dini ya sasa hivi ziko kibiashara zaidi. Mimi nilivyosikia ile issue kama ni matangazo fulani kwamba bwana watu sasa mtoke huku mwelekee sehemu fulani.
Ipi hii akina Ateba? Na wewe Simba yenu mna mchezaji wenu Ateba huku.
Ni mambo ya kibiashara tu, lakini mimi siamini juu ya hilo.
Kwamba upepo huu wa Simba na Yanga
Upepo sasa watu kama ile babu na kikombe, unaambia babu anatibu ukimwi.
babu na kikombe.
Watu wakaacha madawa yao ya sukari wakafanya nini, umeelewa? Ni upepo tu unataka kumtembelea mtu. Kwa hiyo na huyu bwana mchungaji kakamata Ateba, kakamata Dube, na kweli Mungu kasaidia, wamefunga riziki zake na yeye zitafunguka, watu wataenda.
Kwa hiyo kakamata Ateba Dube. Bado GB 64 yeye anaamini huu ni upepo tu, namna ambavyo unaenda uchawi upo, lakini haya mambo mengine tunayoyaona ni mambo ya mvuto tu kwenye masuala mazima ya imani. Kumbuka Leonel Ateba aliweka kamba mbili na akafikisha idadi ya mabao 5 kwa upande wa ligi kuu. Wakati kwa upande wa Prince Dube amekuwa mchezaji wa kwanza kufunga mabao 3 hat-trick msimu huu kwa upande wa ligi kuu, mchezo ambao Young Africans wacheza dhidi ya Mashujaa. GB, tukitazama mwenendo sasa wa namna ambavyo ligi inakwenda, mmecheza michezo 12, Yanga kacheza michezo 12, lakini mmemzidi Yanga alama moja. Sijajua msimamo wako kuhusiana na Simba yenu, na upo kwenye upande wa mnajenga timu msitegemee sana, au unaamini mazingira yalivyo mnastahili kuwa mabingwa msimu huu?
Nature ya timu kubwa, nature ya timu kubwa huwa mara nyingi unajenga timu alafu na target ziko pale pale.
Yeah.
Kwa hiyo Simba ni timu kubwa, huwezi ukasema unajenga timu alafu tusiwe na target. Na ukimwangalia mpinzani wetu ndio yale yale maneno ya Wazalamu wanasema kidevile kiduka kinki malaga.
Kwa Kiswahili tunasemaje hii?
Wazalamu wanakuambia. Yaani kwa Kiswahili unaposema kidevile kiduka, maana yake kwamba ngoma ikilia sana mwishoni inakuja nafanya nini? Inapasuka. Wachezaji wa Yanga wamefanya mambo makubwa mengi. Kwa hiyo sasa hivi ni muda wao kufanya nini? Wa kushuka.
Wa kushuka.
Umeelewa eh? Na unaposema kinki malaga usione ukiwa una kitu kingi. Yaani mfano umechukua labda mkeo umemnunulia gunia la mchele umemwekea store.
Bwana tumia, yeye kila siku anachota kilo 2, kilo 1, kilo 2, wewe uongeze. Alafu mwisho wa siku wewe unarudi unamuuliza mkeo, bwana ule mchele mbona umeisha? Sasa utakuwa una akili nzuri.
Kwamba ushatumia.
Maana yake ule mchele anautumia unaisha. Ndio maana neno kinki malaga. Yaani una kitu kingi lakini kitakuja kitafani kitaisha, yaani utafilisika.
Kwa hiyo naamini Yanga ime
Yanga tayari, Yanga sasa hivi anatakiwa afanye reshuffle, atengeneze tena timu. Timu isha collapse. Kwa mfano, unajua Aucho alitakiwa aletewe mtu mdogo mdogo kama design ya kina Okejepha au kina Kagoma, aje akae naye nyuma yake.
vijana.
Aucho shika, umeelewa?
Kina Azizi Andabwile walisajiliwa pale.
Ah, Andambwile hamna kitu mna. Andambwile mwenyewe miaka 29 ndo hao wote. Yaani wewe leo una nani? Una Khalid Aucho miaka 39 afu unamleta Duke Abuye miaka 34. Wengi Duke Abuye unajua anajua katoka Kenya kaja Singida. Duke Abuye Simba ya 18 19 ile. Tunacheza na Nkana, Duke Abuye yuko sababu yuko Nkana.
Yupo Nkana.
Umeelewa? Kwa hiyo ni mtu mzima yule. Umeelewa?
Kiafrika Afrika.
Yaani wewe Pacome leo ana miaka 34, unamletea Chama na miaka 39.
Huo ni umri au miaka unayohitaji hapa?
Yaani ndio mbadala wake. Ni umri wao, ndio miaka yao.
Kwa sababu unajua kuna umri na miaka.
Ndio miaka yao.
Umri ni ule wa mama, anajua mwanangu ana umri huu. Alafu miaka kuna ile ambayo tunatajiana tu.
Ah, sasa tunaotajiana si ndio hii ya mpira unatongopea ongopea.
Maana hii ambayo unatutajia GB haipo kwenye mikataba ya wachezaji.
Ah, ngoja kwanza, wewe Chama unajua na miaka mingapi?
Chama saizi mimi najua ipo kwenye ni 31 32.
31, 32. Simba kakaa miaka mingapi?
Simba tangu 2018, miaka 6.
Miaka 6. Alafu alikuja na miaka mingapi mpaka leo ana miaka 32? Yaani kuna vitu anatakiwa ujiongeze. Mimi kuna vitu huwa najiongeza mimi kama mimi. Kwa mfano, kwenye umri wa wachezaji, kwenye vitu vingi.
Kwenye umri wa wachezaji.
Mfano Yanga unaambiwa kachukua mara 30.
Ubingwa.
Yaani vitu vya kawaida tu unatoka utumia akili ya kawaida. Yanga kachukua mara 30. Simba 22. Ukijumlisha unapata ngapi? 52, sio? 52. Timu zingine hizi zilizochukua Pamba, Coast, African Sports, ukija Mtibwa mara 2, ukija Azam, umeelewa bwana, kuna Tukuyu Fresh, kuna Cosmopolitani, kuna Leli, umeelewa, kuna Majimaji ya Songea, kuna Tumbaku, 11 hizo.
Mtibwa mara mbili, Azam. Kwa maji maji Songea, maji maji kwa bingwa.
Timu ziko 13. 13 ukijumlisha na 52 unapata ngapi?
13 kwa 70 ngapi? 75?
52 ukijumlisha na 13 unapata 65. Sawa. Ligi yetu imeanza lini? Imeanza 1965. Sasa chukua 1965 jumlisha na 65. Alafu uje upate 23. Maana ubingwa mwisho si 23 24 bado.
Moja mpige.
Ukijumlisha inakuja 2000 na ngapi? Kwa hiyo hata TFF nao takwimu zao ni uongo.
Moja
Kwa hiyo mimi huwa natumia akili mimi kama sio, umeelewa?
unapiga hesabu ngumu hapa. Umepiga hesabu fulani umetuacha.
Ah, hujanielewa. Ligi si imeanza 1960 na ngapi? 65.
65.
Bingwa wa kwanza Simba Sunderland, bingwa wa pili 66 Simba, bingwa wa tatu 67 ni Cosmopolitan, bingwa wa nne ni nani? Ni Yanga 68 ndo anaenda klabu bingwa.
Yanga 60.
Simba hakwenda kwa sababu ya masuala ya kipesa. Kwa hiyo ligi ilianza 65. Kwa hiyo maana yake ukichukua hizi bingwa zote ukizijumlisha pale unatakiwa upate 20 23.
Zote kuzijumlisha mara 65.
Yaani ukichukua hizi bingwa zote ukijumlisha na mwaka ulioanza ligi unatakiwa upate 23, lakini unapata 29. Hii miaka mingine iko wapi?
Unapata 29
Na hapo kuna miaka miwili ligi haikuchezwa. Kuna mwaka wa vita tulipigana vita na Uganda, na mwaka 84 kuna majanga yalitokea nayo ligi haikuchezwa, kwa hiyo misimu miwili.
ya Kagera.
Kwa hiyo vitu vingine wewe sasa unatakiwa utumie akili yako. Unachukua takwimu zako.
Sababu kama hapa takwimu zinaambia Chama ya miaka 33.
Chama na 33. Sasa hiyo sasa wewe unatakiwa ujiongeze. Chama amekuja na umri gani ikiwa Simba kakaa miaka 7, alafu jumlisha mmoja alienda Berkane ambao alirudi nusu msimu huku miaka 8 yuko Simba.
Kacheza miaka 7. Alikuja na umri gani?
Yeye alikuja na umri gani? Anakupa nyingine. 20 20 12 Chama yuko bench kwenye timu ya taifa ya Zambia Chipolopolo, anachukua ubingwa wa AFCON. Chama ndo mchezaji mdogo anajifunza.
Kwa hiyo kwenye swala la umri ni kwa hiyo wewe ukija hapa saizi haya tunamtaja swala la umri.
Shida.
Hiyo ndo vita ambayo nyinyi mnaipigana saizi. Kina Joshua Mutale, watu wanasema bwana huyu
Sasa kale kama kale ka Joshua Mutale kale, alafu wewe uniambie kana miaka 22.
Mutale tangazo mdogo ya miaka 22.
Mimi nyeupe nasemaga nyeupe, black nasema black. Mutale hawezi akawa na miaka 22.
Tunadanganyana.
Tunadanganyana.
Kwa hiyo mnavyosema Simba mnajenga timu yenye vijana wengi, wewe kwa sababu sasa hizi Simba ukiwagusa, timu yetu ina vijana wengi, muangalie Jean Charles Ahoua, muangalie Mutale.
Wewe ukitaka kuona, ngoja, ukitaka kujua pale wachezaji wenye umri mdogo, Abdulrazak Hamza mimi miaka 24 nakubaliana naye. Ukienda Chasambi ni mdogo.
Chasambi mdogo.
Kale ka Okejepha ni kadogo. Umeelewa? Ukija huyu nani huyu nani Augustine nani?
Nani Nauma Okejepha huyu midfielder.
Huyu Okejepha mdogo. Ukija Valentino Nouma yule ni mdogo.
Nauma.
Ukija yule Karabu Shoma ni mdogo. Shemalon Shondo miaka 20 yule ni mdogo. Ukija hata huyu goalkeeper Kamara yule ni mdogo.
Kamara.
Lakini Joshua Mutale muangalie hata injury zake.
Kwa hiyo Mutale pale unaamini mmepigwa kwenye umri.
Umeelewa? Mutale mimi mpaka sasa hivi bado sijaelewa umri wake. Ukiniambia na miaka 22, mimi huwa mara nyingi sana black huwa black, nyeupe huwa nyeupe.
Unaandamana. Na
Lakini wachezaji wengi ni wadogo. Lakini leo unapofanya lishafu ya kikosi unatakiwa uangalie umri. Wale kina Diki Abuye yule mtu mzima, kina Mudasiri sasa hivi wale wote washakuwa watu wazima. Yanga itakuwa hapa wachezaji wadogo wadogo kwa ajili ya kuwaboost. Unajua mfano una gari yako imeishiwa labda imezima kwa matatizo ya umeme, betri sawa, haifu umeme vizuri, unatakiwa uwazime gari ya mtu uje akuboost pale uweshi.
Imezima.
Sasa wewe unaenda kuchukua pikipiki. Yaani wewe una gari alafu unaenda kuchukua pikipiki, eti beti ya pikipiki ndio ije kuboost pale. Sasa ina wakaje? Sasa mtihani.
Kwa ambacho ndio ambacho unakiona kina sasa kwenye hili jambo la umri na kwenye mapambano. Yes, Azam amewazidi michezo. Ye yupo juu pale. Lakini nyi wawili ndio watu ambao wanawatazama. Azam unamweka kwenye hesabu ya eneo la tishio kwamba kama Yanga unasema amezeeka, timu kubwa, kizazi hiki hakiwezi kufanya kitu, Azam tishio.
Mimi nadhani matitle content ni Simba na ni Simba, Yanga na Azam. Lakini kwa asilimia 75 Azam anaweza akawa title contender akacompete na Simba. Yanga timu itakuja kupoteana vibaya sana, utakuja kushangaa. Usiangalie mechi ya jana, GSM wote
Kwamba Mashujaa na huko. Si Mashujaa sio ameweka kamba mbili.
wote si mtoto wa baba mmoja.
Kaweka kamba mbili kambani.
Sasa si ndio yale yale wewe unasubiri mimi mpaka utangulia afu mimi ndo nakuja nafunga. Unatangulia unafunga.
Na kwenye mipango nilizungumza na moja ya afisa wa TAKUKURU hiki ambacho nakizungumza kwenye mipango. Akaniambia kwamba tumeleta project ya kuhusisha mpaka mashabiki kwa sababu inawezekana mashabiki wakawa wanatumika. Akasema hatujawahi kukamata wala hatujawahi kuletewa kwamba huyu bwana ametumika kwenye kupanga matokeo, lakini nyinyi pande mbili Simba na Yanga mmekuwa mkituhumiana sana kwamba huyu ananunua, huyu anauza, huyu ananunua, huyu imekaa hivi. Wewe ni mshabiki, sometimes unasafiri, upo uwanjani kila siku. Kwa nini wewe unaamini kwamba hizi mechi zinauzwa?
Scenario, mimi naangalia mpira Ulaya. Sawa? Hata wewe Mr. Kasuga, labda kwa experience yako, kuna nchi yoyote umeona mdhamini mmoja anadhamini vilabu zaidi ya viwili?
Yaani mdhamini mmoja
Ana vilabu zaidi ya viwili kwenye ligi moja.
kwenye ligi moja inawezekana ni ngumu kuona.
Umeelewa? Mfano Liverpool Standard Chartered.
Standard Chartered.
Ukienda Fly Emirates unamkuta Arsenal.
Arsenal.
Lakini ligi nyingine Fly Emirates ana Spain, ana ukienda Inter Milan, AC Milan, yani nchi mbalimbali.
Utakutana na Madrid, utakutana na AC Milan.
Lakini sio mule mule, yani ligi moja, mdhamini mmoja ana timu 4 au 5. Hicho kitu hakipo. Umeelewa? Yaani katika masuala ya kimpira, masuala ya mpira magumu sana. Unajua watu wanaunganisha doti. Angalia Mashujaa alivyocheza na Simba. Au muangalie Pamba alivyocheza na Simba, afu muangalie alivyocheza na Yanga.
Kwamba wewe unaamini kuna fadhili inarudishwa.
Fadhila ya kurudishwa lazima.
Lakini GSM sio Yanga. Ni mfadhili wa Yanga na ni sponsor wa Yanga kama ilivyokuwa sponsor kwa Pamba. Alivyokuwa sponsor kwa sababu
Leo ukitaja kukua kwa GSM imesababishwa na timu gani?
baada ya kuanza kuisponsor Yanga na kuwa mfadhili wa Yanga.
Ni Yanga. GSM ni Yanga, haifichiki hiyo, haifichiki.
Unajua
Rais wa Yanga katoka GSM. Sasa alikuwa mkurugenzi wa nini? Wa uwekezaji.
wawekezaji. Unajua ukisema Mo ni Simba kwa sababu Mo ni mwekezaji na ipo rasmi official.
Mo
Lakini GSM leo anaweza akaondoka tu Yanga na hamna sehemu yoyote ambayo ata
Simba kabla uwekezaji hujakamilika, Mo Simba ni mwanachama wa Simba kwa sababu familia yao tangu 1988. Kaanza babake Gula.
Kaja Azim Dewji 90. Umeelewa? Mpaka 93 anaachia.
Mpaka 93.
Anatoka anakuja Kasim Dewji. Kasim Dewji ndo anamwachia Mo. Kwa hiyo ile ni familia ya Simba.
Kwa hiyo wale ni Simba. Kwa hiyo hamna shaka.
Hatuna shaka yule ni Simba.
Kama ndio hivyo basi ni vita, basi ni vita ya matajiri.
Sasa leo itokee labda Mo ngoja kwanza ili swala mimi na uhakika kabisa bwana, tuwe wepesi. Yaani ili swala kwa mfano lingekuwa Mo ndo kazamini vilabu 9 au vingapi. Ili swala unajua lishawahi kupigwa kelele. Mo alizaminiki nadhani kati ya Namungo kama timu mbili hivi.
Namungo Coast, Namungo na Coastia.
Kama umeelewa? GSM ameiga. Yaani hata miezi mitatu haikuchukua ule udhamini ukafanya nini?
Aya. Unaona sasa.
Ukanyang'anywa. Yaani tunachokipigia kiki sasa comes around goes around. Umeelewa? Ndio tunachokipigia sisi kelele kwamba kwa nini Mo alikatazwa?
Hiyo kukatazwa hiyo kukatazwa ndio tunakusikia wewe sisi.
Kwa nini huyu aruhusiwe? Mo alipigiwa kelele akaacha.
Sasa hiyo ulikuwa ni utashi wake.
Umeelewa?
Kwa sababu nakumbuka nyinyi mlishapiga kelele issue ya kuvaa brand za GSM na eneo ambao mligomea kwamba huyu mtu ana interest na moja ya vilabu.
Aliacha.
Nakumbuka ile jambo likaenda likafa. Lakini saizi mfano kama Meddie Kagere anacheza na Mungu, si ndio? Lakini Kagere anatangaza bidhaa za Mo. Sasa watu wakisema waanze kuangalia mbona Mo yupo Simba, Kagere hapa vipi? Kagere akutana na Simba anachukua.
Sasa yale
Auone kama tunapunguza pesa pia kwenye mpira wetu.
matangazo vitu vili tofauti. Unajua mimi ninachozungumzia kwamba kuna ile, yani kuna scenario zinaonekana. Wewe ukasuga utabisha tu.
Mimi sibishi.
Lakini kiuhalisia effect zipo.
Najaribu.
Angalia sajili za Simba zote. Wachezaji waliowasajili kutoka kwenye timu ambazo zimethaminiwa na GSM, sajili zimeleta matatizo. Umeona Kagoma? Mzigo ulikuwa mzito. Umeelewa? Yaani kuanzia kwenye usajili, ukija kwenye matokeo, angalia timu hizi zikikutana na Simba zinachezaje, alafu zikikutana na Yanga zinachezaje. Pamba kapigwa chuma 4, yani smoothly kabisa.
Fresh.
Fresh kabisa.
Lakini football tunaona.
Kakutana na Simba mwanangu, umameno umameno, kigoli kimoja tena kwa shida.
Mechi na Mashujaa ilikuwa hatari mpaka refa akaongeza dakika zake.
Umeelewa? Mechi na Mashujaa mpaka dakika 94 wachezaji wanalia, yani wamefungwa na Simba wanalia. Yaani wewe ufungwa na timu namba 7 barani Afrika ulie. Unafungwa na Yanga unatoka unacheka. Timu namba 7 barani Afrika. Yaani ufungwa na Simba ulie. Timu namba 7 barani Afrika. Yaani wewe mfano Pamba afungwe na National Al alie, waanze kulia tu kwa sababu afungwa na National. Kwa sababu Simba na National wote wako kwenye grupu moja, African Football League, ni vilabu 8 bora barani Afrika. Leo Pamba afungwa na National alie, lakini wamefungwa na Simba wanalia. Kwa nini wanalia? Na maana kuna vitu wanaahidiwa. Umeelewa? Zile ahadi wameshindwa kuzitimiza dakika za mwishoni.
Kwa hiyo GB unataka kuniambia Simba mnakamiwa na baadhi ya vilabu kwa sababu ya Yanga,
Mechi zote ni mechi zote si ni do or die. Mechi zote ni do or die.
na mnamtaja GSM kuna hiyo sababu.
Tunamtaja. Umeelewa?
Lakini kama ni nguvu, kama ni vita ya tajiri ambaye kuna muda ukiulizwa unaambiwa huyu sio Yanga, huyu ni mfadhili tu na ni sponsor kama alivyo Mashujaa, kama alivyo labda Pamba. Nguvu ya bosi wenu iko wapi? Kama ni nguvu ya matajiri tunaona kwenye msingi huu.
Unajua, ngoja nikwambie. Mo ana pesa sana. Lakini Mo yuko kwenye uhalisia wa mpira. Mo hapendi vitu vya kijingajinga hivi. Yaani Mo kama anaamua kabisa kwamba tutumie pesa. Simba watu wacheza mpira, tunaweza tukasajili hata vyura pale wakacheza na tukapata matokeo.
Mkisema pesa itumike.
Kama pesa itumike. Kwani kipindi kile tunachukua misimu minne, msimu wa kwanza ule si Yanga walikuwa wanalalamika, Simba inaonekana inapendelewa.
Of course Yanga alikuwa ana hela kipindi kile.
Umeelewa?
Ilikuwa Yanga ya bakuli.
Ehe.
Kipindi kile kulikuwa kuna excuse.
Lakini sisi unajua Simba sisi ndo, yani ndo waanzilishi wa hii ligi. Sijui unalijua hilo?
Kuanzilishwa ligi.
Yani ligi imeanza kwa sababu ya Simba. Yaani sisi ndo wenye ligi yetu. Umeelewa?
Tupe historia kidogo.
Yanga wakati Yanga imeanzishwa kwa ajili ya masuala ya nini? Masuala ya kisiasa. Umeelewa?
Kulikomboa taifa.
Kuikomboa taifa. Kwa wameanzishwa watu wakawa wanakaa pale kunywa kunywa kahawa na nini na nini na nini na nini.
Jioni tunaingia ndani mipango
Unaelewa? Mkoloni kaangalia, bwana vipi hawa? Bwana sisi klabu ya mpira, lakini ile ilikuwa ni kama kwa fumba macho nini wakoloni wasijue wakajua kwamba hapa kinafanyika kitu gani. Simba baadaye ndio ikaja ikaanzishwa na kina Saxi.
ili ipinge Yanga.
Umeelewa? Wao wakaanza kucheza mpira moja kwa moja. Ndio maana unakuta historia nyingi zimeanzishwa na Simba.
Kuvaa jezi.
Hakuna kitu chochote ambacho kilichoanza kwenye mpira ambacho Simba hajakianza, Yanga ndio wanafuata nyuma. Mpaka haya mataji.
Kulipa mshahara naambiwa walianza Yanga.
Mshahara nini?
Yaani
Yanga walipaga mshahara
niliambiwa huyu mheshimiwa Abbas Tarimba, niambiwa wao kwenye uongozi wao miaka ya 90, 94, 95. Niambiwa ndo walianza kutoa ile mishahara rasmi, ila miaka ya nyuma ilikuwa kama posho tu, lakini wao wakaanza kutoa kama mishahara. Toa pesa bwana, huu mshahara.
90 ngapi?
Niambiwa kwenye 94, 95 hivi.
Sasa 98 95 Azim Dewji yuko wapi? Sababu mimi na dua kakaangu. Dua analipwa mshahara mpaka salary slip zake alikuwa anakuja nazo. Sasa kama yeye analipa mshahara 95 96, Azim Dewji anaacha Simba 93, Simba anacheza fainali ya kombe la shirikisho.
Ulikuwa mshahara kwa sababu ndio maana nasema hizi historia kuna muda unasoma au kuna muda unasikia huko, ndio maana hapo nakwambia utukumbushe.
Dua anatolewa Small Simba, anakuja Simba, sawa. Small Simba kule alikuwa anapoa posho, anakuja Simba ndo anatangaziwa mshahara.
Posho. Mshahara. Kwa hiyo na mshahara inawezekana mlikuwa wa kwanza.
Umeelewa? Sisi ndo wa kwanza. Hakuna kitu ambacho Yanga ameanzisha. Ni waongo waongo. Kwa mfano mwaka jana Yanga alivyofuzu bado mechi moja, unakumbuka walisemaje? Mpaka waandishi walisemaje?
Ile
Yanga ndio timu ya kwanza Tanzania yani kufuzu ikiwa ina mechi moja mkononi. Nikaja mwamba nikaisikia ile nikaruka nao. Simba ndio timu ya kwanza kufuzu ikiwa na mechi mbili mkononi. Wewe unakumbuka wewe 21 22.
Mnaongoza kundi moja, Al Ahly na Vita.
Tunaongoza kundi la National Rally ndani. Simba anafuzu mechi nne. Yaani mechi nne Simba kashafuzu.
Mlikuwa kundi na El Merreikh, Vita na Ahly.
Alikuwa National Rally, Vita na Simba na nani na America Sudan.
El Merreikh, yes, yeah.
Mechi ya kwanza Simba anaanza na nani? Na Vita.
Anaanza na Vita, anashinda 1-0.
1-0. Tunarudi hapa tunamkamata National, kaja mpaka na mbwa. Anti detecting dogs wa. Wananusa nusa si uchawi, si sumu, adui amekuwa sumu si nini.
Anyisi wazee wa IC.
Umeona? Tukawapiga chuma moja. Tukatoka hapa tukaenda Sudani.
2-2 eh?
Bila bila.
Bila bila ile.
Tukawa na point 7, tukageuza nao. Tukaja nao hapa Amerika tukawatia chuma 3-0, tukawa na point 10 tushafuzu. National na point 4.
Mshafuzu. Ne.
Unafanya mchezo wewe. Alafu leo unaambiwa eti Yanga ndio timu ya kwanza. Kwa scenario zao wanazitengeneza, hata ubingwa mara 30 wanatengeneza. Hii ubingwa ni 26 kwa 24.
Wewe uamini
Wametuzidi mara hizi.
kwenye rekodi zako.
Kwenye rekodi zangu mimi.
Nitamtafuta mtu wa Yanga. Atuambie hizo 4 GB anazitafuta mlizipatia wapi?
Nimezipatia wapi?
Bana, hii ni ndani ya 18, unatazama kupitia YouTube channel yetu na tunakuwa tunafanya hivi kila wiki, kila mwezi tunakuwa tunakutana, tunapiga story. Huyu ni GB 64, umeweza kumsikia, ni mdau, mwanafamilia wa mchezo wa mpira wa miguu, ni shabiki wa Simba. Hivi mwanachama, maana kuna watu wengi mwanachama, wewe wa mapema
Mimi ni mwanachama. Mimi ni katibu wa tawi la Karume.
la Karume.
Karume Unstoppable.
Ndio kijiwe chenu kile kwa kina Bwana Jabil pale.
Wakina Jabiri.
Tutazungumza, kuna kijiwe kama kinapatikana Karume pale. Mambo yanayozungumzwa pale huwa ni mengi na kuna mwenyekiti kabisa anasema muda huu nani aongee nani asiongee. Lakini pia kwa upande wa mitandao yetu ya kijamii kupitia Instagram ni ndani ya 18 TZ, unakuwa unatutazama huko, vipande clips hizi unakuwa unaziona namna ambavyo tunakuwa tunaendelea kushare mambo mengi zaidi. Mimi ni Ibrahim Kasuga na GB ndiye ambaye tunaye hapa, ikiwa ni episode yetu ya 6 kwenye msimu wa kwanza, kwa maana season 1 ndio hii ambayo tunaiishi hapa tukiwa tupo na GB. Tumezungumza mambo mengi sana, historia, lakini pia hali ya ligi namna ambavyo inakwenda hivi sasa, performance za wachezaji kwa namna moja ama nyingine, vitu vilivyokaa. GB, moja ya story nyingine ambayo imetrend sana hivi karibuni, kwanza ni performance yenu kimataifa, mmeokota alama zote 6 za nyumbani, lakini mlisema mkionewa mtang'oa viti, mmeng'oa viti bila kuonewa. Tumeona kilichotokea. Ulikuwepo uwanjani wakati lile jambo linatokea?
Mimi nilikuwa panja, mimi nilikuwa VPB.
Alikuwa kwenye ile tukio. Lakini kwenye story zinazungumzwa nini?
Yeah.
Kwa sababu kwenye pichi tuliona mwamuzi alikumbana na ile jazba ya wachezaji wa Sfaxien, lakini jukwani tukaona viti vinarushwa, na nyinyi ndio mlikuwa watuhumiwa wa kwanza kwamba Simba mmeng'oa viti.
Simba wa kung'oa viti, vile viti vilikuwa vinarudishwa. Yaani wale Waarabu ndio walikuwa wanang'oa vitu wanawarushia nini? Mashabiki wa Simba. Na Simba wanavichukua vile vitu wanawarushia nani? Umeelewa? Sisi tulikuwa uwanjani. Sema sasa unajua
Ukijua GB kuna picha inaonekana shabiki wa Simba kashika kiti hivi. Naambia bwana huyo Mwarabu wamevirusha.
wamevirusha, kuvirusha wamevirusha. Wamevirusha kwa sababu si walikuwa wanajibizana. Yaani kwa mfano kama wewe nichukue simu nikupige nayo.
Alafu na mimi nichukue nirudi.
Na unachukua unafanya ndio walichokuwa wanakifanya. Lakini Simba sio kwamba eti walikuwa wanang'oa vitu kuwapiga Waarabu, hapana. Vile vitu vilikuwa vinang'olewa na Waarabu wanarusha. Na sio Waarabu. Wale ni watu tu ambao sisi tushafahamu kila kitu.
Umeelewa?
Kwa hiyo na hii nao wanataka kulipeleka upande wa pili.
Hawajaja na watu wengi bwana. Wala wamekuja si sita, si mashabiki sita, wamekuja wachache, sema wamekuja kwa wengi.
Na walionekana wachache kwa sababu
Kuna Waarabu wengine hapa hapa wametafutwa, Waalgeria wengine wanaishi sijui hapa hapa, wamejazana.
sifa ya vurugu inatajwa sasa kwenu kwamba walisema watang'oa viti. Nafikiri umeiona clip ya yule mmoja ya wazee wa Simba ambaye alisema Mutale akipigwa kiatu sijui ya ua, muamuzi asiponani tutang'oa viti tena.
Ile alizungumzia kwenye ligi, sio kwenye kimataifa.
Of course ndio nimesema aizungumza kwenye ligi, lakini watu wakiwanisha, bwana watu walisema, inaonekana kama ndo DNA yenu sasa. Nyinyi wang'oa viti.
Unajua jambo akilifanya Simba, kwa sababu Simba ni timu kubwa, linaonekana kubwa. Simba waliwapiga Yanga, waliwapiga National Rally mwaka jana. Mimi nilikuwa uwanjani.
Zile vurumai.
Zile vurumai, lakini hazikuzungumzwa sana. Unajua jambo la Simba linazungumzwa sana. Dube mechi 11 no goal no assist. Ateba mechi 5 goli, alikuwa na goli 2 lakini bado alikuwa anaambua Ateba afungi. Dube huko kimya. Kwa hiyo vitu vya Simba huwa mara nyingi vinakuwa vinazungumzwa sana.
Vinazungumzwa sana.
Lakini swala la fujo, Yanga alifanya fujo, aliwafanyia wale fujo. Sisi wale hatukuwafanyia fujo. Wale Simba walikuwa wanajibu mashambulizi, wala kirusha na wao wanarusha, ni vurugu. Wale ndio walikuwa wanafanya vurugu. Sema kwa sababu Simba ni mwenyeji, yuko nyumbani kwake.
Jambo limewakuta.
Sawa, ndio maana watu tumekikemea kile, yaani vitu kama vile visijirudie. Ni afadhali ukakimbia kuliko kufanya, kwa sababu mwisho wa siku kafu anaweza akafungia mashabiki usiende uwanjani.
Mheshimiwa.
Sasa usipoenda uwanjani timu inasapotiwa na nani? Kwa sababu mshabiki ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo wana Simba tutakuwa tuwe makini sana. Hili mimi nadhani viongozi watapambana nalo ili litaisha, lakini sasa isije ikafanya nini? Ikajirudia ikawa ndo kama tabia.
Tabia ya.
Na kwa sio vizuri. Kwanza kimpira ile haina afya, kwa sababu kwanza ligi yetu sasa hivi namba 6 na inazungumzwa sana.
Ya kubwa.
Kwa hiyo inatakiwa tuwe na tabia za unamba sita, unamba sita, tusiwe na tabia za ajabu, tusiige vitu ambavyo ni vya kipumbavu. Waarabu ile ni nature yao, kufanya vurugu ni nature yao. Na hata ile timu ukiangalia historia yao washafungiwa sana. Umeelewa, washafungiwa sana. MC Alger waangalie effect inayowakuta, waingize mashabiki wako nyumbani kwao mpaka wanaenda wanafungwa pale pale na Hilal Omdurman.
Msialja. Tubiki.
Ile ni effect ya mashabiki. Ina maana mashabiki wenyewe ndio walofanya nini, walopelekea.
Patupo.
Kwa hiyo vitu kama hivyo sio Simba sio Yanga, timu yoyote ya Tanzania haitakiwi hivyo, kwa sababu ligi yetu sasa hivi ni kubwa sana.
Haitakiwi kuwa hivyo. Ukiangalia performance ya kimataifa, watu wanaamini kwamba mashindano ya kombe la shirikisho mara nyingi hayanaga mwenyewe, tofauti na klabu bingwa. Yaani ukienda klabu bingwa unajua kabisa bwana huko kuna national yupo, amna amna. Of course saizi tunajua Wydad hayupo, lakini utajua bwana kuna Esperance de Tunis, kuna Raja, sijui kuna nani, yani kuna wale ambao utawakuta kila msimu wapo. Lakini shirikisho imeonekana kuna mzunguko mpaka Yanga juzi juzi hapa kaenda kafika finali, lakini alikuja Pyramids tunaona ingawa yupo kule juu, tunaona Berkane sama wanasema Simba huku anatakiwa afike mbali. Ukijitazama kombe la shirikisho ambako unatajwa hakuna mwenyewe, mazingira yako yakoje? Nusu unaiona au finali?
Mimi nadhani ni kujipanga kwa timu, ni kujipanga kwa timu tu, lakini sio kwamba eti kule kuna urahisi. Ziangalia hata mechi alizocheza Simba, yani kama zinafunikwa yani ile nembo ya shirikisho inatolewa, afu unaambiwa sema hii ni mechi gani? Unaweza kusema ni mechi ya klabu bingwa kutokana na ule upinzani uliofanya nini uliokuwepo. Kwa hiyo kikubwa, kama timu ikijipanga vizuri, utawala ukijipanga vizuri, benchi la ufundi, wachezaji pamoja na mashabiki wote tukiwa kitu kimoja katika slogan yetu ya Simba nguvu moja, mimi naamini tunaweza tukacheza finali.
Na wewe ukacheza finali. Bwana, muda wetu umetukimbia, umekwisha kweli kweli. Swali moja la kumaliza. Unaamini mnahujumiwa?
Hujuma hazikosekani sehemu yoyote ile. Hujuma zipo.
Wenzenu mwanzoni mwa msimu walisema wanahujumiwa wakahama mpaka viwanja. Wewe msimamo wako unaona fair, mnatembea fair, hauna mamlaka, hamna kokote unakoamini unahujumiwa.
Hujuma bado zipo. Sema Simba ndio ile do or die. Na ndio maana mechi zetu zinakuwa ngumu, hujuma zipo.
Mmeamua kuishi.
Mfano mechi ya dabi ile ukiangalia ile Kayoko katuhujumu. Mimi ile mpaka leo mimi nimesema sijafungwa na Yanga, tumefungwa na Kayoko. Yaani Ramadhani Kayoko ndo katufunga ile mechi. Kwa hiyo hujuma zipo. Na huwezi kuzikosa hujuma sehemu yoyote.
Sema.
Uingereza hujuma zipo. Man City anahujumiwa sasa hivi.
Mio. Hivi sasa anahujumiwa?
Arsenal anahujumiwa.
Kwa nani anapendelewa sasa hizi?
Huwezi ukachukua mara tano mara nne. Sasa hivi uone wanavyochapwa sasa hivi.
Azile ni hujuma, sio performance.
Performance wapi bwana?
Bwana, huyu ni GB 64, tumekuwa naye hapa kwa dakika hizi kadhaa. Tumeshare mambo mengi sana sana kuweza kuchangamshana, lakini pia ubongo kuchangamka. Kitu ambacho mimi naondoka nacho hapa ni kwenda kutafuta huo ubingwa mwingine mara 4. Umesema 26.
Mara 4, 26 kwa 24.
Hiyo mara 4 hiyo itabidi tukutane na wazee waweze kutuambia hii mara 4 imetoka wapi, lakini hatujataka atubishani na GB kwa sababu yeye ana data.
Na sisi pia natakiwa tukakusanye turudi kwenye historia ili tuje tumueleze kwamba bwana hizi nne zilipatikana hapa na hapa, na hesabu ngumu alizotupigia GB hapa, pia tuweze kujua namna ambavyo mpangilio mzima umekaa. Bwana GB, shukrani sana. Na mimi tutaendelea kukutana, karibu sana kijiweni kwetu.
Asante sana.
Hii ilikuwa ni ndani ya 18 episode ya 6. Tumemaliza hivyo tukiwa na GB, naamini umeenjoy na umefurahi zaidi, lakini pia kuna vitu vingi vya wewe kwenda kujifunza. Lakini anachokifanya GB kinakwambia ukivamia kijiwe cha Karume uwe na data, uwe na madini. Hawa ndo wajumbe wa kile kijiwe, wana fakti zao, wana maisha yao. Jipange sana. Bye bye.
Ndani ya 18.